Kuna watu, kuna watu ambao baada ya wewe kuja hapa wanakuona kwenye TV wanasema na huyu ameendaje huko?
There are people. There are people after you came here, they see you on TV. They are saying, even this one, how did they go there?
Mbona amechanganyikiwa?
He's confused.
Lakini wewe anakokwenda huyo anayekucheka ungeona hata yeye anaendaga kwa kujificha, maana anajua kabisa ni aibu.
But you, where the one who is laughing you go, if only you could have seen. Even them, they are going by hiding. For they know that it's a shame.
Kuja hapa sio aibu, lakini anakokwenda huyo anayekucheka, mwambie siku moja, kumwambie na wewe unaendaga wapi?
Coming here is not a shame. But the one who is laughing you where they go, tell them one day, you too, where do you go?
Anakucheka, unatoa sadaka hapa.
They are laughing at you when you give offering.
Ukichunguza yeye anatoa sadaka za kuchinja usiku na mchana.
When you search them, they are giving slaughtering offering day and night.
Ameambiwa kila mwezi chinja ng'ombe,
They are told every month you slaughter a goat.
kila mwezi chinja kondoo.
Every month you slaughter a sheep.
Mmeona watu wanaoleta Modesta hapa, chupa za Modesta, amepewa masharti kila mwezi au kila wiki uilishe damu.
You have seen people who are bringing Modesta, the bottles of Modesta. They are given instruction. Every month or every week, you feed it blood.
Mungeambiwa hapa kila siku mje mchinje mtoe sadaka za damu.
If only you could have been told that you come here to slaughter and give the offering of blood.
Haleluya, halo.
Hello.
Mungu ametuondolea hiyo, amewaachia washirikina waendelee kukukuruka nayo.
God has removed that from us. He left it to the sorcerers.
Yesu amejitoa kama sadaka kwa ajili ya kutukomboa.
Jesus has given himself as an offering to redeem us.
Yes. Yes.
Mwangalie jirani yako, mwambie usiende kwa waganga.
Tell your neighbor, don't go to witches.
Na nataka nikuonyeshe waganga wa kienyeji ni viongozi wa kiroho, ni makuhani wa mambo ya giza, na sisi ni makuhani katika ufalme wa nuru.
And I want to show you witch doctors are spiritual leaders. They are the priest of the things of darkness. And we are the priest on these things of light.
Ndio maana anaendea waganga, Mungu anamuhesabu ni muasi,
That's why the one who goes to witches, God is counting them as a rebellious.
ameasi madhabahu yake,
He have rebelled against his altar.
ameenda kwenye malango ya kuzimu.
He went to the gates of hell.
Na maandiko yanasema atakayewaendea hawa nitakaza uso wangu juu ya mtu huyu.
And the scripture is saying, the one who will go to, I will fasten my face upon that person.
Oh.
Hello.
Halo, atakayewaendea waganga na wapunga pepo
Hello. Whoever will go to the enchanters and sorcerers, I will fasten my face upon that person, and I will separate the person with his people.
nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake.